Hii leo tumesema tufanye japo kidogo interview na msanii huyu wa sanaa ya uchekeshaji anakwenda kwa jina la Yombo Msukuma, ambaye tutakwenda kupiga naye story nyingi kuhusiana na masuala ya kazi yake, maisha yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona si mbaya tumtembelee ili aweze kutupa japo kidogo kile ambacho kinahusiana na masuala ya sanaa yake. Naitwa Ashley Bright, Instagram ni ashley_bright. Mambo vipi?
Kama kawa.
Mzima wewe?
Kabisa. So, kama nilikuwa nimekufa si ungekuta msiba hapa ofisini.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba ingekuwa umekufa ingekuta msiba.
Eh, mimi mzima kabisa.
Wewe mzima kabisa. Niambie wewe Yombo kama Yombo, si ndivyo? Ni nini hasa ambacho kilikusukuma ukaamua kujiingiza katika masuala ya sanaa ya uchekeshaji na isiwe kitu kingine tofauti, maybe labda mziki au serious movie na vitu kama hivyo?
Yaani kusukumwa, kuna kusukumwa, kusukumwaje? Hebu nieleweshe. Yaani umesukumwa hivi au?
Yaani ni nini ambacho kilikufanya wewe ukaamua kuingia katika sanaa ya uchekeshaji?
Akili yangu tu.
Akili yako tu.
Sasa mimi uchizi nilionao, utaila nilionao kichwani, niende nikawe dokta kweli? Si nitaua wagonjwa?
Kwa hiyo unahisi kwamba huwezi kuwa dokta?
Hapana, kwa hii akili siwezi, labda niwe nikafanya kazi mochwari, ila ndo nikaamua niende kwenye nini, kwenye uchekeshaji. Kwa ndo akili yangu iliko nipeleka huko.
Na kwa nini hasa umeamua kuja na hiyo style yako ya kufunga, yani uso, kufunika uso hivi na usiachie uso? Uhisi kama nini hasa ambacho kilisababisha ukaamua kufanya hivyo?
Naogopa kupigwa mimi na mdomo.
Unaogopa kupigwa na mdomo?
Mm.
Unahisi ni sawa au unahisi kama unaweza kuwa unapoteza mashabiki ambao wanakufuatilia? Kwa sababu kuna shabiki ambaye anatamani akujue, anakufuatilia, anatamani akujue, lakini sasa unavyoweka hichi kuna kufunika uso hivi inasababisha baadhi ya mashabiki kupoteza katika, wanakuwa hawakufuatilii katika kazi zako.
Ah, watakao nifuatilia watanifuatilia tu. Mimi na mdomo ndo maana nafunika sura. Naweza nikapigwa muda wote. Kichwa changu nakielewa vizuri. Aba, siwezi kwa kweli kutoa hii mask. Siwezi. Hata atoke shetani gani huko chini ardhi ananiambia Yombo toa, nampiga hata mawe, sitoi. Siwezi kutoa kwa kweli.
Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo?
Yaani niliamua tu kwa sababu ni tangu mwanzo nilikuwa nafanya content za kwenye simu ilikuwa sionekani. Kwa hiyo watu walivyoniomba, siku moja nilikuwa tu nimekaa ndani nikaona hii mask, nikaibeba, nikaweka, nikatundika, nikapiga picha. Nikasema mimi ndio Yombo Msukuma. Watu wakapenda mask, nikaenda na mask mjini. Kwa hiyo wanalalamika kuniona lakini hawalalamiki kuendelea kuangalia content.
Okay, na unahisi kwamba ushawahi kutamani labda kuigiza uhalisia wa mwanamke katika sini? Mfano tunaona kama kuna Dolvani, kuna Joti wanaigiza uhalisia wa namna hiyo. Kwa upande wako umeshatamani labda kufanya sini ya namna hiyo?
Siamini kwenye mawigi na dela kwa sababu mimi kwenye makatuni yangu yale sauti zote naweka mwenyewe, hiyo mwanamke hiyo mwanaume. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo ningefanya hivyo tangu kitambo. Sema si, yani siwezi. Nazitamani hata kufanya hivyo, sitarajii kabisa. Siwezi kwa kweli.
Kwa unahisi kama wanaotoa kazi zao kwa kupitia kwa kufikisha taarifa kwa kupitia hivyo sini ya wanawake na vitu kama hivyo, unahisi wanakosea au ni sawa?
Si ndio akili yao imewatuma, uwezo ukasema wanakosea, maana kila mmoja anafanya kile kinachomtuma akilini. Kwa hiyo kuna mwingine anaona mimi nakosea kuvaa mask, lakini mimi naona sijakosea. Kwa hiyo ni kama yeye anavyojiona kuvaa dela.
Huwa unakuwa katika hisia gani wakati ambapo unaandika kazi zako, si ndivyo? Unakuwa katika hisia gani? Labda ukiwa kwenye huzuni sana ndio wewe unaachia vitu ambavyo ni vizuri, au uko kwenye furaha sana?
Mimi sina hali kwa kweli. Nitakavyoamka ndo hivyo hivyo. Nikiamka kichwa kimepinduka sawa, nikiamka lakini kazi lazima nitoe. Sinaga mood ya kwamba eti nikiwa na mood hii ndo nitafanya kazi, hapana. Mood haina kazi kwa kweli. Ukiwa na mood hata useme uamke na mood utafanya kazi. Kila siku tunaachwa.
Na wewe ni Msukuma kweli au inakuwaje? Maana tunaona unazungumza kidogo kilugha cha kule kwa wenzetu Mwanza.
Mimi kweli ni mtu wa Mwanza na ni Msukuma. Msukuma kabisa. Si unaelewa? Kwa nimezaliwa kweli, nimekulia kwa kila kitu. Nimezaliwa Bugando, nimekulia Mwanza. Hiyo ni kabila langu.